Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kwako katika muda huu ambao tumekuwa pamoja nawe katika muda huu wa saa 4 kabisa. Tuko hapa katika antene yetu, katika mikrofone ya Holly Officiel. Tumepandisha ngazi zetu kabisa ili kwamba tupate kusikilika kwa masafa marefu kabisa. Na nyinyi nyote ambao mmekuwa pamoja nami kabisa, nimetoa mkono wa yambo mahali pote uko unapopatikana, ukiwa Kinshasa, Kinshasa yote yote yote, nasema jambo kwenu Kinshasa yote, watu wote wa kule Kin, wa Lubumbashi, wa Kasai Oriental na Occidental, wote nasema jambo. Watu wa Congo Brazza, ba Brazzavillien, eh? Watu wa Congo Brazza tunasema jambo. Watu wa Guinea Conakry, Guinea Conakry, Maralo minenda mbali kabisa, wote nasema jambo. Wale wote ambao wanakuwa ndani ya camp ya Zambi, eh? Iwaambie tu kama Kolo Mboka na wakumbuka bwana. Marafiki zangu zote ambao wanakuwa hapa mukaa ya Nyakivala huko Uganda, eh? Nasema jambo kwenu huko Nyakivala, muko namna gani? Na makambi zote ambao mnakuwa ndani. Wandugu zangu wote ambao wanakuwa Tanzania huko kabisa, eh? Dar es Salaam, Dar es Salaam kule Nairobi, eh? Nake Nairobi. Aha. Kuna mtu mmoja aliniambia sasa napenda kasa Kolo Mboka naimba. Sasa mimi nasikia kama nyunyi. Ah, okay, kuimba ni vizuri sana, napenda sana kuimba mimi. Wote ambao wanakuwa huko Dar es Salaam, Mombasa, Kenya, huko kote kwenye muko nyote nasema jambo. Nimebananisha mainchi lakini yote si nchi moja bwana, eh? Nikisalimia watu ambao wanakuwa Zanzibar, Lesotho, huko kote tunasema jambo. Nikisalimia watu wote wiko Afrique du Sud huko kabisa, ewane, tunasalimia watu wote wa Afrique du Sud. I say good morning, but this now is a morning, a morning for all my friend. I say morning, you say it's me Joshua the Star. Nasema kwa lugha. It's me Kolo Mboka. Eh? It is my name. My name Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. This is the big name of the job. Ah, Kolo Mboka iko nguvu manake mubaya sana. Watu wote washasikia nguvu yangu. Nguvu yangu ni lugha bwana. Najua malugha hapa manake, lakini lugha ya mababu ni Kirega bwana. Hmm? Lugha ya mababu ndio tunaita lugha ya mababu, na lugha yangu ya wasiliano ni Kiswahili. Napenda sana Swahili yetu bwana. Napenda sana kwetu Burega, napenda sana kwetu Bukavu, kwa essence ku major vangu, napenda sana sana. Napenda sana kwetu Nyamugo pale ku depoto. Napenda sana muindustriel, napenda sana Muungu, eh? Napenda sana kuedap, mi napenda sana Panzi kwetu bwana. Kwetu Bukavu tutafika, kwetu Bukavu tutafika, kwetu Beke. Antuka ni mzuri sana, nawaambia ya kwamba Kolo Mboka amelamuka en forme, nimeshinda en forme, nimekuwa en forme. Donc ni kusema bitu yote biko vinatembea mzuri sana, hakuna cha ziada bwana, hakuna cha ziada. Nikikwambia tu kama mambo inaendelea kuwa mabaya sana, ng'ambo yote, ng'ambo yote. Nyiragongo, tunaanzia pa Goma, Nyiragongo quartier, et quatre personnes tuées et plusieurs être blessées. Plusieurs être blessés.
Batu ine bamelumia na wengine wengi wamekuwa kabisa ewane déclassé. Na hapa kabisa inatokana na nini? Inatokana na mapambano ambayo iko hapa Runyoni. Donc Nyiragongo bitu vinaendelea kuwa matata, lakini si Nyiragongo tu, Mweso mimi nakwambia moto inaacha rage. Janvier Karahire anakuwa pale kabisa akikupatia moto moya kwa ingine, na hivi nimekuambia kwamba watoto wa mama wanaanza shukia Masisi, wanaanza ingia Masisi centre kabisa pale ku Eglise Catholique ya Masisi ku MSF, njo kwenye masasi ilishaanza kupiga kabisa. Nikwambie tu kama bitu iko inaenda na kuwa matata na a bientôt. Nikwambie tu kama huku ngambo za, nikwambie tu kama huku ngambo za Sake nako bitu vinaanza kuharibika ngambo za Sake hapa ku des antennes ya Sake, mambo inakuwa mambo kabisa.
Incoming voice call.
Watu wa Sake tunawasalimia watu wa Sake tukiwaambia ya kwamba mambo inakuwa mambo kabisa. Watu wa Sake kabisa, pole sana. Huku ngambo za Mweso kabisa vitu vinakuwa mbaya sana, nikikwambia tu kama mambo inaanza kuharibika, Na nikikwambia kama kiwanja banaanza kushuka baende wakamate kiwanja. Huyu ni Janvier Karahire ambaye kabisa iko anafanya mambo kabisa, Iko anafanya mambo tena, nasema mambo kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea na habari zetu. Nikwambie tu kama kwa Maria Kachelewa baaskari balipanda busiku ya leo wengi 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 kule kwa Maria Kachelewa, wanaenda ngambo za Walungu. Na hii habari tumeipata, tumeiona, tumeijua sababu tayari kabisa bitu abiko bizuri. Naona mtu anaendelea kuniita, lakini baadaye tutamuita bwana. Si ni vile ndugu yangu, achana kwanza na mimi. Wandugu wapendwa, nikwambie tu kama vitu vinakuwa mbaya sana kabisa katika hali zote, hali zote kabisa, mambo inakuwa danger. Nikwambie tu kama maisha inakuwa nguvu hapa mjini Goma sababu ya kupandisha taksi. Taksi zinakuwa mingi sana Goma, yaani taksi inakuwa taksi kabisa, mataksi zinakuwa mingi sana Goma, hautajua tena ya kweli ni ya wapi na ya bongo ni ya wapi. Hautajua mwenye anakulipisha na mwenye akulipishe. Kila mtu mwenye anasema Kinyarwanda ni taxateur. Hapa mimi nakwambia kuko kitu wanaita tribalisme. Mama banalia wanasema ni lazima kabisa taksi zishuke, maana mateso inakuwa ya mingi hii bwana, mateso inapitisha. Voilà les hommes de Dieu, Bishop Pasteur Muzalendo Ngoma Nzito, bien arrivé ce matin sur des lignes de front. Kinataka eleweka bwana. Ngoma Zito nyuma ya kutoka kanisani anaenda kwenye mapambano pamoja na mustari mzima kabisa. Wazalendo wametangaza ya kwamba tayari mambo inakuwa mazito. Ngoma Zito amefika tayari kwenye uwanja wa mapambano. Et voilà, les Wazalendo sont visibles partout et à Minembwe, même à Nyangezi. Concernant situation ya Nyangezi, tumepigana leo depuis 5 heures jusqu'à ce moment. Barebele banakimbia, banakimbilia mpaka Bukavu kuiye ya njo kwenye banakimbilia. Maana yake ni kusema bitu vinaendelea kuwa mzito sana, bitu vinaendelea kuwa bitu huku kudunia kabisa. Nikwambie tu kama watoto wa mama wanaendelea kufanya kazi vizuri sana, na tunasema bravo wazalendo, bravo watoto wa mama, mufanye kazi, mpige shenzi kabisa, situzoee. Naona anataka zoea, alitavala batu, alitaka vala batu.
Ngoma Zito, Bishop Ngoma Zito, Pasteur Ngoma Nzito, tunakupenda sana. Au ni Bilambo Bishambo kisha tunamuitaka mashini gani, mzee wa kazi. Acha nikwambie, Yanapigaka niko nasema kwa jina la Yesu, kaka kaka kaka, kwa jina la Yesu, kaka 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 kaka, kwa jina la Yesu. Ai ai ai, kwa vitu vingine naomba tu kuelewa. Kaka kaka kaka, kwa jina la Yesu, kaka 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 kaka, kwa jina ndio Ngoma Zito ule. Donc yeye ni mashini gani? Hana boga na mtu anajitaka njo Daudi. Donc akienda uwa Goliati anapigaka sana kabisa. Na watu wengi wanajidanganyaka, watu wengi wanasema oh, kuwa Mkristu haupashe kuwa soda, haupashe kuwa nini. Sasa nikuulize, Daudi alikuwa nani? Daudi alikuwa nani? Daudi alikuwa mwami. Et qui dit mwami dit politique. Na mbele ya kuwa mwami alianza kuwa kwanza soda. Aliyua maisha ya mpori, aliyua kuchunga kondoo na kupigania kondoro zake. Maana dubu ilikuyaka inataka daka kondoro. Daudi akasema omwe mimi nikufe, mikondoro yangu ibakie tu pale. C'est-à-dire que mchungaji anaweza kuwa naye soda. Watu wengi waliniuliza sasa, mbona Ngoma Zito ni mchungaji na anakuwa soda? Ndiyo, na William Yakotumba naye ni mchungaji wa kanisa, lakini na anafanya kazi ya kumfyeka adui. Maana amani mbele, maombi nyuma. Ile ni kweli. Hauwezi omba hauna amani. Amani ndio kitu ya kwanza. Déterminé, aller jusqu'au bout. Voilà, aujourd'hui, les Wazalendo sont visibles partout à Walungu, Kabare, parke ambayo mahali pote tuko na tunafika. Vraiment, kama uko na franga kidogo, uzia batoto maragi ya mingi juu vitu vinataka kuwa matata, na ukitaka useme hapana, binakuona. Wote ni wachungaji kabisa, wote ni wachungaji na wanafanya kazi mzuri sana. Ndio maana wewe mwenye uko mchungaji msepake wala mselpa wala mu kanisa gani, unasema ah, mi siwezi enda kubile, niko naomba tu Mungu atusaidie. Ndiyo ni mzuri, lakini ambia watoto yako ya kanisa baende jeshini, bajiunge pamoja na wazalendo, bafanye kazi ya Mungu. Ile ndio kazi ya Mungu, kutafutia watu amani, kisha maombi nyuma. Tutapiga ngoma ya amani, tutaimba, korale zitaimba za amani, tutafanya vyote vya amani. Kama amani hakuna, hakuna maombi. Ndio ile nawaambia, basi tutaomba mu vita. Biko na muko mnataka omba banakia bana bachinja nyie wote. Unaona ile tena itakuwa maombi. Il faut kwanza tutafute amani. Tutafute amani kwanza, batoto ya Sepake, batoto ya Selpa, mutoke mubujinga, tutafute amani. Tupiganie nchi yetu, kisha vitu vingine vitakia nyuma. Daudi yeye mwenyewe kabisa alikuwa mtu wa Mungu, lakini alifanya ngazi zake zote za kutafuta amani. Donc amani ni kitu ya kwanza ambayo tunapasha kutafuta katika mambo yote. Na Biblia ndio inasema aseme tafuteni amani na watu wote. Yaani wakati unatafuta amani, utafute kwanza amani na watu wote, kisha ufalme wa Mungu utakuya. Kweli tu, maana usipokuwa na amani hapa chini ya jua, hakuna kitu kenye utafanya kiendeke, na hata ile maombi hawezi kuomba iendeke bila amani. Unapokuwa na amani, kila kitu kyote kitakuwa vizuri sana. Yaani amani ni shinikizo ya maisha. Amani njo inakupatia wewe kukua jinsi unavyotaka. Donc unapokuwa na amani unakuwa na kila kitu kudunia. Amani ni msingi wa maisha. Wandugu wapendwa, tutafute amani sote mahali pote tunapokuwa, yaani tuombee watoto wetu wanaokuwa kwenye uwanja wa mapambano, wote tuwaombee ili kwamba waturudishie amani yetu ambayo iliyopotea. Maana wazungu wanafanya miaka na miaka wakituiba amani yetu, lakini Tuna uwezo ule wa kurudisha ile amani na tuna uwezo ya kufanya zaidi sana kushinda hata bile ambao wanawaza wao. Maana Mungu kwetu ni msaada, tena kimbilio, tena Mungu ni wetu. Acha nikwambie, dunia mzima inajua kama Mungu ni Mungu wa Wakongomani. Njoko maana unaona wanatupiga vita. Hatuwezi kuwa na amani kama sisi wenyewe hatujataka amani kutuingilia. Amani ni watu wanaitafuta. Amani inatafutika na mikono ya watu. Ndio kwa maana nataka kuambia kama usiogope. Kila kitu hapa chini ya jua kiko na njia yake ya kupitia. Kusudi upate franga inabidi kutumika na kutosha jasho. Ndiyo, kusudi upate franga kutumika na kutosha jasho. Kusudi upate amani ni kupigana na kukufa. Ile tu inaleta amani. Kabla hatujajua ile kitu Wakongomani, hakuna kitu tunaweza tukafikia. Ni lazima tutafute kwanza amani. Wapendelevu wa amani tunasema jambo kwenu. Kila mtu, mimi napenda amani sana. Unajua, unaweza cheza kabumbu mzuri kama kuna amani. Unaweza cheza miziki mzuri kama kuna amani. Unaweza kuoa kama kuna amani. Unaweza kula kama kuna amani. Unaweza jenga kama kuna amani. Yaani unaweza pata umeme, yani moto ya kura, umeme kama kuna amani. Unaweza pata moto, maji kama kuna amani. Unaweza zala kama kuna amani. Unaweza penda mwanamke kama kuna amani. Yaani amani inakupatia vile vitu vyote vyenye wewe unatafuta. Ndio kwa maana amani yetu ni lazima tuiuze kwa bei ghali, tena zaidi sana watu wajitoe katika kutafuta amani. Kama vile Kolomboka anaendelea kujitoa kwa kutafutia watu amani. Yaani sisi hapa tunakuwa hapa ili kwamba tupate kukupatia amani inayostahili. Na amani inayostahili ni nini? Ni kukuambilishia ukweli na kujua kile ambacho unaweza ukatafute na unaweza ukapate. Masisi hivi ndiko nakwambia ni kaku kaku, yani ni masasi kuingine kabisa hapa ku centre ya Masisi pale ku 1 MSF pembeni ya Katolike, Eglise Katolike pale. Njo kwenye kabisa mambo iko inawakia pale. Na watu wa Sake wanaanza kusikia tena boga, yani kunakuwa tena boga hapa Sake. Mambo inakuwa ni matata kabisa. Nikikwambia tu kama Nyiragongo kabisa nako vitu vya biko mzuri kabisa mupori hapa kabisa ya Rusayo. Nikikwambia kama Mweso Lushebere nako ni hatari kabisa, moto yulu. Ewa ni vitu biko matata sana, haiko blague, haiko mzaa, haiko blague kabisa. Vitu binayoyoma tena binayoyoma kabisa. Inabidi sote kabisa tuvae magunia, tutetee nchi yetu, tupiganie udongo wa mababu. Na hapa itakuwa vizuri sana tunapopigania udongo wa mababu, kila kitu kyote kitakuwa kizuri. Maana hakuna kitu tunaweza tukafanye bila kuwa na udongo wetu wa mababu. Ponda subscribe yako ndugu yangu, fanya kabisa s'abonner massivement. Ponda subscribe, fanya share kwa watu wengi, yani na ufanye ile kitu wanaita okay. Eh? Make comment to my channel, my friend. If you are it every way, don't problem. Make share, make comment, make also, no problem. I'm here for you. En tout cas, ile ni anglais. English forgive ya Kolomboka. Mwenye ayue naye mina muchapikia. Mimi niko nguvu. Bandugu wapendwa kabisa, huyu ni Kolomboka yuko na kuchamusha saa za asubuhi bwana. Acha nikuchamushe bwana, siku mingi. Kuna dada mmoja ananiambia kubagira ase Kolomboka nalingio mingi dada, usikufe kule, ngoya niko. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe iko hapa kabisa.
Tuko tu kabisa tukiyoyoma kabisa tukipasuka hapa kwenye mikrofoni, tuko tunameza mikrofoni hapa mzuri sana, na kwa saa kidogo, kwa wakati kidogo, masaa ya saa 7 tutakuwa pamoja nanyi na tutakuwa pamoja na ndugu Patrick. Wengi wananiuliza Patrick yuko wapi kwa muda huu, nasema Patrick atakuja kwa wakati ya mbele, sababu ameniambia kama kuna kitu ambayo amekimbilia kuangalia kwanza, atatuletea habari nzuri sana. Na hapa kabisa atakuja na habari za michezo, atakuja na habari za michezo wakati nyeko mbele, yani muwe chonjo tu, ndugu yetu Patrick atakuwa pamoja nasi. Wengi wameniuliza Patrick yuko wapi, eh? En tout cas tunasema good June, good day. Ha, ni vizuri sana kabisa. I'm here for you but my friend, eh? Sema kyote kile unataka pale ku commentaire, na mimi niko hapa nikwambie tu good morning, na hapa ni mzuri sana, ama nikwambie bonjour, bonjour, bonjour partout où vous êtes, nous disons bonjour, eh? Partout où vous êtes tunasema bonjour kabisa. Kila mtu kwenye iko, ukikuwa wapi kwenye uko, tuambie tu bonjour, na hapa itakuwa mzuri sana kabisa, ndugu yangu, na kujiandikisha massivement ukitaka kuingia ndani ya kundi letu, na hapo utaponda tu pale kunaandika Holly Officiel chini ya titre utatupata pale kabisa, na unanitumia message ili kwamba nipate kukuandika na kukutia katika kundi letu. Hapa ni mzuri zaidi sana na itakuwa kabisa ya maana sana ukiwa pamoja nasi. Hivi basi, acha nikwambie tu kama neema ya Mungu ikuwe pamoja na wewe mchana kote kwenye utatembea upate, usikose, na mwenye atakuima akose amani, bali upate mahali pote kwenye utatembelea leo. Shetani asikuone na balozi basikuone na mtu mubaya asikuone, batraîtres basikuone. Mungu awabariki mahali pote.